Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Tunaendelea na mada yetu hii leo tukiwa tunaangazia umuhimu wa lishe bora na namna ya kuizingatia katika mlo wetu wa kila siku. Kisha baadaye tutakuonyesha jinsi unaweza kutengeneza hii lishe bora haswa wakati huu ambapo watu wako katika sherehe za sikukuu. Daktari Felix alikuwa amezungumza hapa kuhusiana na wale ambao wanakula wanajibania bania vyakula katika jina la kufanya diet, kwamba wako katika hatari ya kukosa virutubisho kadhaa na pia wako katika hatari ya kupata magonjwa. Tunajua magonjwa mengi ambayo yanatokana na kutokula vyema ni kama diabetes, ni kama magonjwa ya pressure.
Pressure.
Sasa haya magonjwa ambayo yanatokana iwapo mtu atakuwa anakosa hivi virutubisho, mbali na kufanya kinga ya mwili ishuke chini, ni kama yapi?
Okay. So kuna magonjwa mengi ambayo yanatokana kutokana na afya duni ama lishe duni. So kuanzia na inaweza affect viungo vyovyote vya mwili. Kuanzia kwanza na ugonjwa wa kisukari.
Pia
Ugonjwa wa kisukari usipokula vyema unaweza pata ugonjwa wa kisukari kwa sababu unakula kwa wingi. Nayo hiyo mwili inaweza kustore zile fat.
Tunasema wale ambao wanakula kwa uchache.
Wale wanakula kwa uchache.
Naam.
Ndio, so wale wanakula kwa uchache wako katika risk ya kupata magonjwa mengi. Na tukianzia kwa area ambayo mimi ni mtaalamu kwa watoto, kwa sababu kuna vikundi katika jamii ziko kwenye hatari ya kupata haya magonjwa. Watoto ambao wako chini ya miaka 5, wamama ambao wanajifungua ama wale wako na ujauzito, watu wote na pia wale wako na umri wa juu kupitia miaka 65. So tukianzia na watoto, watoto ambao hawakuli vyema na wanapata virutubisho ambavyo havitoshi wako katika hatari ya kupata mambo mengi. Tukianzia na wale ambao wananyonya, wanapata malnutrition, yani utapiamlo. Na kitu kimoja ambacho kimetanda hapa Kenya ni kukosa vitamin D. Vitamin D inapatikana kwa maziwa na pia inapatikana kwa jua. So watoto hawa ambao wako chini ya miezi 6 wasipopata virutubisho vya vitamin D wanapata calcium ambayo haitoshi. Na kitu kimoja ambacho kinatokana na hii ni kukua mtoto hakui vizuri, ama hata akikua haongezi kilo vizuri, na anapata kuwa mtoto huyu ako na bones ambazo ziko weak na anapata ugonjwa ambao unaitwa rickets. Kuna watoto ambao wamehitimu muda wa kuanza kukula, na wakianza kukula kuna lishe ambazo wanafaa kukula kwa kiasi ambacho kinatosha. Wasipoweza kukula lishe kwa kiasi ambacho kinatosha, wanapata magonjwa ingine ambayo yanaitwa marasmus na kwashiorkor.
Kwa magonjwa bado Kenya yako? Kitambo yalikuwa ni mengi sana, siku hizi bado yako?
Siku hizi bado yako na utastaajabu ya kuwa hayako tu kule upande wa mashinani, pia hapa jijini Nairobi yako, kwa sababu ya socioeconomic status ambayo tuko nayo, uchumi uko chini, watu hawawezi kuafford kupata lishe ambayo iko balanced. Akina mama wanaweza kupatia watoto chakula lakini si kwa kiwango kinachotosha. Kwa hivyo wanapata malnutrition, wanapata kwashiorkor, wanapata marasmus, na usipoipa mwili kiwango cha kutosha cha virutubisho, organs zote kwa mwili zinakuwa affected. Kwa hivyo mtoto ambaye anakuwa lakini viungo vyake haviform ilivyostahili.
Hiyo pia inaweza kuchangia pengine mtoto kutorefuka vile inavyostahili.
Ndiyo. Na hata utafiti ambao umefanywa mwaka juzi kupitia kwa Wizara la Afya inaonyesha watoto 5% wako na malnutrition, wako na uzito ulio chini ya inavyostahili kwa umri na pia jinsia. Watoto 18% wako na urefu ulio chini kustahili na jinsia na umri. Na tunaona pia 3% ya watoto wako na obesity ama fetma, Wako na uzito uliopita juu. So sio shida ambayo tumeiwacha, bado iko hapa katika jamii na tunazidi kuona mambo mengi yanatokea. Hata kwa watoto wengine tunapata wako na ugonjwa wa damu kwa sababu ya kutokula kutosha iron, madini ya iron haitoshi, na madini haya yanapatikana kwa vegetables na pia kwa nyama. So ukipata watoto, na si pia watoto peke yao, pia wakina mama wajawazito wanahitaji kupata iron ya kutosha, folic acid ya kutosha, ili mtoto aweze kuwa na pia mama aweze kuwa na kuweza kupitia ujauzito wake na afya bora.
Daktari, umezungumza kuhusu watoto ambao hawapati lishe bora pengine kutokana na athari za kiuchumi. Kuna wale wengine vyakula viko nyumbani lakini hawataki kula. Watoto kama wale pengine watasaidika namna gani? Kila mtoto akipatiwa chakula hiki hataki, akipatiwa hiki hataki. Na maanake tunajua kwamba akikosa hivyo virutubisho atakuwa anapata hayo madhara. Kama madaktari mnashauri vipi wazazi ambao wanajipata katika hali hizo?
Kama daktari wa watoto, hilo ni tatizo moja kubwa ambalo huwa linaleta akina mama katika ofisi yangu. Na huwa nawashauri akina mama kuja kwanza uonekane na daktari, maanake unaweza kuwa unafikiria ni mtoto tu anakataa kula, ilhali ako na matatizo mengine mengi ambayo yanahitaji kuangaliwa. Kwa mfano, hilo tatizo la kukosa damu ya kutosha katika mwili ama iron deficiency anemia. Jambo la kwanza huwa linafanya mtoto akuwe na appetite ambayo iko chini sana. Kwa hivyo huyo mtoto atakusumbua kukula, hata kukosa vitamin D kwa mwili ina reduce appetite ya mtoto na hata watu wazima. So unakuta uko kwa ile cycle ya mtoto hakuli lakini hana virutubisho hivyo, kwa hivyo inaendelea tu na huyo mtoto atakuja katika hali ambayo imedhoofika mno. Kwa hivyo ya kwanza ni kuonekana hospitalini na daktari, tuassess huyo mtoto tuone shida ni nini, kisha tuweze kumpa supplements, na supplements zake zikipanda utaona mtoto akianza kula vizuri.
Sawa, tukiwa bado tuko hapa, Masi anasema mimi niko na triplets but huwa nawapikia uji tu na waongezi kilo. Niwapikie nini ili wakue? Sasa hajatuambia ni wa umri gani, lakini tuseme pengine bado ni wadogo.
Kitu cha kwanza ningependa kujua umri wa watoto hao. Kwa sababu kama hawa watoto bado wananyonya, sana sana wamama ambao wanapata mapacha ama triplets, maziwa ambayo wana produce saa zingine huwa haitoshi zile mahitaji za wale watoto. Kwa hivyo inabidi tuwa supplement either na formula ama vitu vingine ndio watoto waweze kukua. Na pia hawa ni watoto ambao wanahitaji kukua karibu sana na daktari, daktari wa watoto na pia daktari wa lishe, ndio tuweze kuwapatia mawaidha ya vile viwango ambavyo vinatosha hawa watoto kukua. Kama ni watoto ambao wamepita umri wa kunyonya pekee, wameanza kukula vitu vingine, pia ni muhimu kujua ni chakula gani watoto hawa wanakula, ni kiwango kipi wanakula, variety ya chakula ambazo zinatosha mwili. So hayo ndio mawaidha ambayo ningempa mama huyu aje tu assess watoto ndio tuweze kumpatia advice njema.
Kwa hivyo kitu cha muhimu, Masi, wapeleke watoto hospitali mwanzo waangaliwe, kisha atashauriwa zaidi.
Ndiyo.
Kuna mama mwingine hapa anasema mtoto wangu nampa kila chakula lakini haongezi uzani na natamani kuona mtoto akiwa na mwili, nifanyeje?
Lakini pia kina mama huwa wanajipa pressure sana, wanajikompea na wamama wengine, na kila mtoto ako on their own journey. Kuna watoto ambao wamezaliwa na umri ambao uko chini, wale preterms yani. So wamezaliwa kwa mizani ambayo iko chini. Watoto hawa huwa wanakuwa polepole, lakini wanaendelea kuongeza kilo. Lakini wakina mama wakikuja pale hospitalini huwa wanajikompea sana na wamama wengine.
Unaangalia mwenzako unashindwa like, ukirudi nyumbani unamlazimisha kula tu.
Ndio, na wanaangalia mashavu tu, lakini sisi ni akina daktari tunaangalia kipimo na pia tunapima vitu vingine kama height ya huyo mtoto, urefu wa huyo mtoto, na tunaangalia huu mtoto ametoka wapi, kwa sababu mtoto ambaye amezaliwa na kilo 2 hatakuwa the same na mtoto ambaye amezaliwa na kilo 4.
Sawa sawa.
Bado ana na wacha niseme ni Ivy. Kuna mwelekezi wangu yeye nadhani ana hii shida, nasema nataka kujua vyakula gani vitamsaidia mtoto kuongeza kilo. Na umemjibu lakini bado hajaridhika.
Hajaridhika.
Kilo nadhani itakuwa inalingana na inaitwaje, urefu wa mtoto, umri wa mtoto. Mweleze ili aweze kupata jibu na yeye.
So mtoto ambaye ameanza kula lazima apate balanced diet. Na kama vile mwenzangu mtaalamu wa lishe ameanza kuguzia, huyu mtoto lazima apate carbohydrates, apate protein, apate vegetables, kuna zile zinaitwa grains lazima apate, na apate mafuta. Shida haikuangi ni chakula gani, shida inakuanga ni kiwango kipi. So kwa mtoto ambaye ako umri wa mwaka moja kwenda chini, inastahili kama mama upime chakula ambacho huyo mtoto anakula. Na unaanzia na kipimo cha 100 ml, ukiendelea ukiongezea polepole mpaka huyu mtoto aweze kukula around 200 ml ya chakula. So utakuta mama ameprepare chakula lakini hajapima ni chakula kiwango gani anapatia huyu mtoto.
Sasa daktari, tuambiane ukweli. Pale nyumbani tuwapika, tuanze kuangalia hii ni 200 ml, hii ni nini. Unajua mtu wa kawaida vile mlivyotueleza tukiwa na ile sahani ya mtu mzima. Kwa watoto kuna kitu kama hicho. Pengine hilo swali nimpelekee Felix. Kwa watoto kuna kitu kama hicho. Watu wazima mnatueleza kuhusiana na ile sahani. Mtoto ale vipi ndio aweze kuongeza kilo?
Kwa hilo swala utapata ya kwamba daktari ameelezea kitu ya kwanza ni kiwango ya chakula. Pia mara times mara zenye Mara ngapi mtoto anakula pia tunatilia mkazo.
anakula mara ngapi?
Then wakati tunapakua chakula chake pia lazima tuangalie hizi virutubisho zote tumesema, wanga, protini, hizi
wanga. Kuna mwingine anauliza, mwambie Felix atuambie wanga ni nini Kiingereza?
Carbohydrates.
Ambavyo ni vyakula gani?
Zinatokana na mchele, matoke, ugali, viazi tamu, Irish potatoes.
Sawa.
Yes. Kwa hivyo sasa wakati tunajaribu kushauri mama kama huyo, kitu ya kwanza tunaangalia jinsi anatengeneza chakula, kwa sababu unapata ya kwamba lazima hizi chakula zote tuhakikishe ya kwamba zimewekwa kulingana na venye zinafaa kupakuliwa. Kitu ingine venye unasema kuhusu kiwango, ningetaka kusema ni ukweli that chakula za watoto ziko na vitu za kupima. Utagundua ya kwamba ukienda kwa soko kununua kitu yote ya mtoto utapata imenakiliwa labda 100, 100, Uto vikombe twao twa watoto tuko na tumeandikwa maybe
Sokoni. Sokoni. Bwana Felix, tuambiane.
Supermarket.
Si wengi ambao wanakwenda katika masoko hayo ya tunasema soko la kawaida. Umekwenda Gikomba, umekwenda kumfanyia mtoto wako shopping, ni wapi utakwenda kujua kwamba hii ni ml fulani, hii ni nini na nini?
Njia rahisi ya kujua, kikombe yote yenye tunakunywa hii kidogo ya nyumbani yenye tunapakua nayo chai ukuwa mililita 250. Kwa hivyo juu tumesema mtoto mwenye anataka venye anakuwa kutoka 6 months mpaka afikize mwaka moja, anafaa kuhakikisha ya kwamba anakula mpaka ifike 200 venye anafikia mwaka moja. Kwa hivyo anaweza kutumia hata hiyo kikombe ya glass ya nyumbani kuweza kupima kiwango ya chakula.
Sasa hapo ni kama ni mchele huo ama ni ugali?
Hiyo inahusu viwango hizi virutubisho zote tumetaja tatu sana sana, kwa sababu hizi tatu, wanga hiyo tumesema carbohydrates, protini na vitamins na minerals kutoka kwa mboga, hizo sana sana ndo tunaangalia kwa sahani, kwa sababu unajua vitu kama mafuta na chumvi, kwa sababu pia chumvi ni muhimu juu iko na kirutubisho muhimu sana inaitwa iodine. So lazima pia tuweke kidogo. So wakati tunaongea kuhusu hiyo kiwango yote ya 100 ama 200, tunamaanisha ikiwa umechanganya hizo aina zote za chakula, then sasa unapima hiyo kiwango. Then kitu ingine unapata ya kwamba ni ya kwamba kulingana na wazazi wengi ninapatana nao clinic, utapata mama amepika hizo aina zote za chakula, lakini utapata ya kwamba mboga na labda protini ndo, kwa hiyo labda kwa asilimia kwa 200 mils, mililita 200, 3 quarter ama 85% ya kila kitu imewekwa hapo hivyo ni mboga na protini. Unapata mtoto amenyimwa wanga ama amewekewa kidogo sana. Sasa hiyo inaweza kufanya unamlisha mtoto wako ni sawa, umefuata maagizo pale hospitali venye umeelekezwa na mtaalamu wa lishe, lakini hizi virutubisho tunafaa mtoto mdogo wanga ama hizo tumesema carbohydrates ndo zinafaa kukua asilimia 50.
Ya hiyo kiwango yote ya chakula yenye unampakulia mtoto inafaa kutoka kwa wanga.
Sasa kuna tofauti kwa mtoto na mtu mzima.
Ukweli.
Sasa hiyo tofauti ndio utueleze vizuri. Kwa watu wazima vyakula hivi vinafaa vizidi, kwa mtoto vyakula hivi vinafaa vizidi hivi vimsaidie katika ukuaji.
Aya. Kwa kiwango kwa ujumla, kwa sahani yote ya mtoto yenye tunaongelelea kuhusu, 50% ya sahani yake inafaa kutoka kwa wanga. 25% inafaa kutoka kwa protini. Asilimia ingine 25 unaipa sasa ikue sasa ni mboga kwa sababu ya vitamins na minerals. Lakini ikikuja kwa mtu mzima unapata ya kwamba kwa sababu wewe ushamaliza kukua, hauhitaji virutubisho kiwango mingi za wanga kama mtoto mdogo. Kwa hivyo tunabadilisha hiyo sahani, na ndio utapata ya kwamba sahani ya mtu mzima sana sana tunasema wanga inafaa kukua kidogo.
Kidogo.
Mboga zile zenye tumesema zinafaa kukua mingi kwa sahani ya mtu mzima. Then protini pia zikuwe kidogo kidogo. Kwa hivyo utapata wanga na protini kwa mtu mzima tunasema zikuwe ndogo, lakini mboga tunasema zikuwe mingi. Ni kwa sababu gani? Utapata umri ukiwa mtu mzima unahitaji virutubisho kama vitamins na minerals mingi kuliko wanga. Unless sasa tukiangalia ile tumesema kulingana na kazi yako yenye unafanya, tunaweza kukuongezea kiwango ya wanga.
Sawa sawa. Tukizungumza kuhusu watoto, mama huwa yuko kando hapo. Kwa hivyo kuna huyu anasema mimi nina ujauzito wa kama miezi 3 hivi, lakini sitaki kabisa mboga yoyote, nataka tu proteins, nifanyeje?
Ni vizuri sana hiyo swali lake, kwa sababu kama venye daktari alikuwa ameelekeza, ukiangalia mahali tunapata hiyo madini inaitwa folic acid yenye ni muhimu sana kwa kutengeneza viungo za mwili ya mtoto wakati mama ako na ujauzito, utapata inapatikana kwa hizo mboga mingi, iko kwa chakula za aina ya mboga. Kwa hivyo kutokula hizo mboga inamaanisha kitu ya kwanza, huu mtoto anaweza kukua na tahadhari ya kukua vizuri kwa sababu ya kukosa madini kama hiyo, kwa sababu huu mama sasa anafaa akipata huo umakinifu. Kitu ya pili tunajaribu kuangalia kuna zile tunaita supplementation. Tukijaribu kuongea tuone ya kwamba ni vigumu sana, kwa sababu pia ni binadamu, lazima tumuelewe, na kuna sababu labda zinamfanya hizo homoni za mtoto zinamfanya. Ukishamuelimisha kwanza ndo ajue umuhimu wake na venye itasaidia mtoto wake kukua vizuri. Wengi hubadilisha hiyo nia na wanabadilisha mienendo, wanakubali kukula hizo mboga. Lakini kwa wale wenye ni vigumu, tunaweza angalia aina zingine za mboga zenye si za matawi, vitu kama karoti, vitu kama cucumber, vitu kama nyanya. Tunaweza angalia aina zingine, tunaweza angalia aina zingine za mboga zenye tukimpa pia tunajua atapata hizo virutubisho kama hizo vitamins na minerals zenye ni muhimu. Kama shida yake ni kukula hizi matawi zenye tuko nazo kama sukuma wiki na cabbage, tunaweza jaribu kutumia hizi aina zingine za mboga ndo tuweze kuhakikisha anapata hizo virutubisho muhimu.
Kwa hivyo kwa mama mjamzito, iwapo utakwenda kliniki, ni vyema ukutane na mtaalamu wa lishe ili aweze kumshauri zaidi. Mtazamaji, tunapumzika kidogo ili tupate matangazo upande wa pili, lakini usiende mbali. Tutakaporudi, iwapo una swali lolote, endelea kusema nasi kupitia 22422, tutazungumza nawe na pia daktari pamoja na mtaalamu wa lishe wataweza kukujibu. Na pia baadaye tukipata fursa, tutafungua laini zetu za simu. Iwapo una swali unaweza kuuliza moja kwa moja ili upate majibu. Kwa sasa tunapumzika kidogo tu, wewe makinika ulipo.